Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Afya njema ni kwa Mannan na kutakia mimi ndugu yako Suleiman Khalifa Suleiman, tukiwa Africa TV kusimamia Dawa Rahman, fikra, taswira, muonekano Hanan, tukiwa na mashababi ngangari jukwaan.
Naam, asante sana ndugu yangu Suleiman, mtangazaji nguli kabisa ndani ya Africa TV Swahili. Langu jina ni Ahmed Haji Ali, tukikutana katika kipindi cha Mashabab katika TV Africa Swahili tukijadili mambo mbalimbali. Basi ungana nasi katika jahazi hili ili tuweze kukupa uhondo kamili.
Naam, barabara kabisa. Wanasema Waswahili kwamba mambo kangaja huenda yakaja. Basi tukiweza kukupa uhondo kamili, basi tutaweza kukuelimisha mambo mbalimbali, na tutakapokuelimisha nitakuuliza, je wajua? Je wajua? Hapa hapa ndipo utapokutana na watangazaji mahiri wanaojitia makali na kujinoa ndani ya Africa TV Swahili. Basi leo ni siku adhimu utakayopata fursa ya kukutana na watangazaji mbalimbali pamoja na wahariri. Basi kaa kitako, usibanduke wala usicheze mbali, manake leo tumekuandalia uhondo kamili. Kumbuka langu jina ni Zuhair Muhammad, ama ukipenda niite Zuhair Al-Ausi.
Naam, ni mie nahodha wako Abdulmajid Athman. Vipindi hivi ni kama safari, na wakosea Waswahili waliposema kidole kimoja kamwe hakivunji chawa. Kwa ushirikiano mkubwa tunawaletea vipindi vipya kwa mtazamo mpya, na kama tunavyojua sio kila king'aacho ni dhahabu. Dhahabu ina mng'ao wake.
Oh. Haya bwana. Ibrahim Musa, mzee wa utumishi. Bwana, ni muonekano mpya kabisa wa Africa TV Swahili, na muonekano huu mimi ndo nitakaoanza nao ndani ya dakika hizi punde tu, si punde. Mtazamaji, mambo yalikuwa ni stop, hatimaye Januari mosi imewajia. Kuna nini zaidi? Na kunako muonekano mpya kahapo ndani ya dakika hizi chache tutaanza zaidi. Jamani, kwema? Mko sawa?
Kwema bwana. Tuko sawa alhamdulillah.
Tunaweza tukazipiga?
Tuzipige.
Maana uwanja wetu. Haya bwana. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, ikiwa ni muonekano mpya kabisa, punde si punde nitakuwa hapa na manager wa Africa TV Swahili, ambapo tutakuja kuzindua matangazo ya kwanza kabisa, ambapo manager atakuwa na mengi ya kuweza kutueleza panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, kumbuka kuanzia Disemba tarehe 26 vipindi vilivyoweza kustopu na kukujuza kwamba panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Januari mosi ndio tutaanza uzinduzi rasmi wa matangazo mapya na muonekano mpya kabisa wa Africa TV Swahili. Na leo hii ndio Januari mosi. Unasubiria nini? Mwambie dada, shangazi na bibi na babu kwamba leo hii Africa TV Swahili washazindua matangazo. Namuona manager naye yuko tayari. Karibu sana manager. Karibu sana. Mashaallah.
Asante sana bwana.
Karibu.
Asante. Naam.
Mshahara utaongezeka kwanza? Kama uongezeki nitoke mapema.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mambo unayosema yawe ya kweli, kwa sababu hata mimi nataka kuongeza mshahara.
Naam. Mashaallah, mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni muonekano mpya kabisa wa Africa TV Swahili. Manager wa Africa TV Swahili, karibu sana na uwezo kwa mkoa wa watazamaji.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha katika mtazamo mpya ama muonekano mpya wa Africa TV ambapo nipo naye Ibrahim Musa, sio?
Naam.
Naam. Nikukaribishe sana na ujisikie upo nyumbani. Ukiwa na swali lolote, ikiwa una maswali ambayo unataka kuyauliza kuhusiana na muonekano mpya, kuhusiana na vipindi, basi leo na saa hizi ndio wakati wake. Nadhani hapo itakuwa nimemaliza kwa hilo.
Mashaallah. Mtazamaji, nitakuwa na maoni yenu mengi sana ambayo yako hapa na nitakuja kuyasoma kuelekea katika mtazamo mpya, lakini manager wa Africa TV Swahili tuna dakika 10 tu za mimi nawe kuwa hapa.
Ndio.
Katika dakika hizi naomba utupe nukta muhimu sana ambazo mtazamaji atabidi hazielewe kunako dakika hizi.
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa mimi ningependa kuzungumzia swala muhimu, swala la Africa TV ilikuwaje kwaje kaanza na tangu mwaka gani imeanza Africa TV mpaka leo tupo hapa tunafungua muonekano mpya kwa mara nyingine tena.
Naam. Naam. Naam.
Pengine nianze moja kwa moja. Africa TV ilianza rasmi Mwaka 2012.
Masha Allah.
Wakati huo ilikuwa hakuna TV ya Kiislamu.
Yaani unataka kutuambia mwaka 2010 na ngapi kulikuwa kuna TV yoyote ya Kiislamu?
Na 12 juzi juzi tu hakuna TV ya Kiislamu.
Hii ndio ikaanza.
Hii ndio ikaanza.
Mashaallah, twende.
Na kabla ya hapo, kabla ya 2012 kulikuwa na tunaita bathu tajribi, ambapo hapo tulianza kurusha vipindi, lakini ilikuwa hatujaanza rasmi.
Naam.
Kwa hivyo ilipofika 2012, kwanza idea ya Africa TV ilianza vipi?
Naam.
Idea ya Africa TV ilianza alhamdulillah, Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla ziko redio za Kiislamu nyingi alhamdulillah.
Naam.
Yani watu walikuwa wanapata matangazo, wanapata kuijua dini kwa njia nzuri kwa kupitia redio.
Alhamdulillah. Naam.
Sasa ikaja fikra, ndugu zetu ambao ndio wadhamini wa Africa TV wakaja wakasema, sisi tunataka tufungue channel ya Kiislamu kwa lugha ya
Masha Allah.
Kiingereza na Kifaransa.
Na Kifaransa
Wakakaa chini jopo hapo, sisi hata kina Abubakar hatujulikani tuko wapi.
hatujulikani.
Wakakaa jopo, wakakaa wakalizungumza, wakasema tayari zipo channel za Kiarabu, channel za Kiingereza, channel za Kifaransa zimejaa tele.
Naam. Naam. Na Kifaransa, naam.
Mtu akitaka mawaidha ya Kiingereza, akitaka mawaidha ya Kifaransa, mawaidha ya Kiarabu yako tele.
Naam. Naam.
Haya ya huyu Mwafrika huyu ambaye yuko nyumbani ataijuaje dini yake kwa lugha yake?
Naam. Masha Allah.
Sababu kuna watu hawajui Kiingereza, kuna watu hawajui Kiarabu na ni Waislamu na ni haki yao kujua dini ya Kiislamu, kwa sababu tutakwenda kuulizwa sote.
Naam. Naam. Ya Kiislamu.
Kwa hivyo wakakaa chini wakasema basi tufungue channel ya Kiislamu ambayo itakuwa inahutubia watu kwa lugha yao ambao wanaifahamu, lugha ya mama.
Masha Allah.
Ikaanza lugha ya Kiethiopia ambayo ni Amhari, ikawa ndio Africa 1, kisha tukaja sisi Africa TV 2, alafu ndio ikaja Africa TV 3.
Masha Allah. Tu, naam.
Kwa hivyo kuanzia 2012 tukaanza na alhamdulillah.
Masha Allah.
Unajua ukianzisha biashara yote, ukiwa kwa mfano unauza simu ama unauza kalamu,
Unataka kutuambia Africa TV ni biashara?
la wala sio hivyo.
Oh, sawa.
Natoa mfano, ukianzisha biashara ili ujue kwa umefaulu katika biashara yako, utaona kama wewe ndo wa kwanza, utaona watu wamefungua biashara kama hiyo yako.
Naam. Kama hiyo.
Kwa hivyo Africa TV ndio ilikuwa ya kwanza katika channel za Kiislamu, na lengo letu ni kufanya intishari ya Waislamu.
Masha Allah.
Kwa hivyo wakati huo nitakuja kwenye malengo ya mwaka huu.
Shukran.
Naam.
Tunaona Africa TV Swahili ndio ilikuwa channel ya kwanza kabisa, na baadaye tutapenda utujuze, je, kuna channel zingine zimezalika, na je, zimezalika zimeipita Africa TV ama bado iko juu zaidi na zaidi?
Ndio. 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 Ndio.
Hapo tu umegusia katika upande wa historia na dakika zinazidi kuyoma sana.
Ndio.
Mtazamaji afahamu nini kuhusu Africa TV Swahili, historia ya hivi sasa ilipo sasa hivi tunavyozungumza?
Africa TV kwanza kabisa ni mama ya channel za Kiislamu. Ninaposema hivi sisemi kuwa ndio ya kwanza peke yake, la. Kwa ubora wake ndio imefanya wengine wakasema na sisi tufungue zetu.
Tufungue, Masha Allah.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hivyo Africa TV kwa sasa ni channel ambayo ipo bora kabisa, ingawa kulitokea mitihani mwaka 2018, mwaka uliopita kulitokea mitihani ya pale hapa na pale ya kiidara nini, mpaka TV ikafungwa miezi mitatu.
Naam. Naam.
Na ndio maana leo tuko hapa.
Tulikuwa. Naam.
Miezi mitatu Sheikh Ibrahim, TV haionekani Afrika, haionekani Januari mpaka Machi.
Kweli. Nakumbuka ilikuwa kwenye January kama hivi mpaka mwezi mpaka Machi, kweli kweli.
Ndio ilikuwa kwa hakuna Africa TV haipo kabisa.
Naam.
Sasa ikaja baada ya hapo sasa TV ikaanza kufunguliwa, lakini kama mtu alikuwa anatufuatilizia ataona kama kuna ile kushuka kiwango fulani, sababu tulikuwa hatuna barnamij.
Naam.
Barnamij zilikuwa kwa mathalan ni za zamani zile tulikuwa tunazirusha vipindi, na namaanisha vipindi, samahani kwa hilo.
Barnamij unamaanisha nini? Vipindi? Masha Allah. Naam.
Kwa hivyo tukawa hatuna vipindi vya kutosha, si ati ikawa tunabidi tunarudia vipindi vingine vya zamani. Hasa unajua mtu anasema muumini haumwi mara mbili.
Kweli.
Kwa hivyo tulipopata misukosuko hii ilitufanya ndo tukazidi kuwa watu kuwa imara zaidi kabisa.
Ngangari, kuwa imara zaidi. Tulipo hivi sasa ni kama zamani?
La, sio kama zamani.
Tupoje?
Tupo mwanzo kabisa, kama unavyoona vitu vingi vimebadilika, hasa kuanzia leo. Vipindi kwanza kabisa sisi ni channel ya kipekee. Narudia tena, ni channel ya kipekee ambayo inarusha vipindi vyake, kupitia tarika HD ama kupitia muonekano mzuri zaidi kuliko channel zozote za Kiislamu.
Naam. Yaani unataka kutuambia Africa TV sasa hivi asiyejua iko HD?
Kabisa, kwa namna nyingine.
Yaani hivi anavyotuona ni HD yani.
Kabisa kabisa.
Oh.
Na yani unaweza kufanya mukarana ukiwa na channel yako Kuna channel zimeandikwa HD, fungua alafu fungue na Africa TV uangalie. Ni mambo.
Itabidi mishahara nayo ya ki HD HD.
Mbona umeshika kwenye mishahara sana?
Asi unajua tena Januari. Shukrani sana manager wa Africa TV Swahili.
Naam.
Kuna kitu kimesikika sana kikiwa kinaitwa kwa jina la hawia au muonekano mpya.
Ndio.
Mbona mnatuzangaza, mnatushangaza sana? Yaani mnataka kutuondosha kwenye mawaidha kutupeleke kwenye miziki au nini?
La, wala sio hivyo. Africa TV itabaki kwa TV ya maadili. TV ambayo inafundisha watu namna gani ya kuishi.
Naam.
TV Africa TV anaangalia babu, anaangalia mtoto,
Naam.
anaangalia mtu mzima, anaangalia babu. Kwa hivyo hii Africa TV ni ya watu wote. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo sisemi kuwa tunabadilisha mambo yetu.
Naam.
Basi saizi badala ya kuwa akitoka shekhe anaingia shekhe, akitoka shekhe anaingia shekhe, tutakuwa tunaingia mitaani, tunazungumza na watu kwenye mitaa, tunaingia majumbani.
Naam. Naam.
Barnamij sisi tutakuwa tuko na mtazamaji ndani ya mtaa wake. Na hii ndio muonekano mpya wetu wa saizi.
Naam.
Tutakuwa tuna, yani vipindi vingi tutakuwa tunavisajili ndani ya majumba, ndani ya mitaa yetu. Kwa hivyo usishangae ukaona msikiti unaoswali nyumbani ukaonekana kwenye Africa TV.
Masha Allah.
Yaani hilo wala kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo litakuwepo kabisa.
Hakika muda unazidi kuioma sana, na hapa nadhani utatuguzia baadaye kwenye mikakati na muonekano mpya na kila ambacho ulipenda mtazamaji akijue.
Ndio.
Lakini ngoja tu nimpe baadhi ya maoni ambayo nikufikishie baadhi ya maoni ambayo yamekuja kutoka kwa watazamaji. Je, tutayafanikisha kwenye muonekano mpya?
Ndio.
Watazamaji kupitia kitengo cha social media, yani kitengo cha mitandao, wametumiwa arafa kwamba watujuze wanataka nini wafanyiwe. Na tayari wameweza kutujuza. Huyu anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Tuko na manager hapa na ukweli wote utakuja. Kiongezewe muda na tupunguze nashidi, tuongeze mawaidha.
Okay, sawa sawa. Kweli ni jambo zuri amesema. Unajua chakula nacho kikiwa kingi Ibrahim, ile ladha itapotea.
Itapotea.
Uliza ujibiwe ni jambo ambalo lipo.
Naam.
Ramadhani kama Ramadhani tunakuwa na uliza ujibiwe kila siku. Sijui kama tunaelewana.
Kila siku ilikuwa inaruka.
Kila siku Ramadhani.
Naam.
Ama hizi siku za kawaida Allah akipenda kitaanza hivi hivi kikiwa siku mbili kwa wiki, alafu baadaye tutaongeza inshallah kulingana na mikakati kama alivyosema tutazungumzia.
Naam. Naam. Mashaallah. Huyu anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naomba mrudishe vipindi vya dawa. Haswa kuna shekhe wa Kenya alikuwa anatoa darasa nzuri, lakini hajasema ni shekhe gani tatizo.
Naam, sasa watu ambao wanatuangalia saizi, kwa mfano mtu akiwa ana shekhe fulani amemuona ni mzuri na anajiuliza mbona haonekani kwenye Africa TV.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza Sheikh Ibrahim, katika siasa zetu za Africa TV, watu wengi wanapenda kusema sisi ama Africa TV ni ya poti fulani ama kikundi fulani.
Yaani mfano anaweza akasema Africa TV ni sunna ama Africa TV ni ibadhi ama nini?
Sasa Africa TV ni ya Waislamu wote. Ili jambo lazima watu walifahamu. Kwa hivyo si ati masala ya kuwa Sheikh fulani hakuna kitu kama hiyo. Lakini natoa na lakini ikiwa Sheikh atakuwa anajulikana, ama sisemi Sheikh kwa sababu watu ni wengi, kuna daktari, kuna nani, mtu akiwa kuna vigezo ambavyo tumeviweka.
Naam. Naam. Naam.
Moja katika vigezo ambavyo tumeviweka ni kuwa wewe Sheikh Ibrahim ukianza kutukana watu hapa kesho huna kazi.
Sina kazi kabisa.
Ukianza kutukana watu, oh, kikundi fulani kibaya, huyu amefanya hiki.
Naam.
La, Africa TV ni ya Waislamu wote. Africa TV sisi tunahutubia watu wote, na lengo letu ni moja, tunataka intishar, watu wote wawe na maadili mazuri.
Kabla hatujaelekea kwenye mikakati, naomba tupate ujumbe huu ama maoni haya kutoka kwa mtazamaji. Anasema, asalamu alaikum, nashukuru kwa jitihada zenu za kuboresha vipindi TV Sudani.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yeye katumia TV Sudani, sijui anatokea wapi. Tunaomba muwe na utaratibu wa kupitia mikoani kuangalia maendeleo ya Waislamu na mpaka vijijini kuhusu vipindi kutoka mikoani.
Okay, sasa hilo jambo ambalo lipo, na kama nilivyosema, saa hizi sisi tutakuwa tunashuka ndani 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 ya mitaa.
Karibu. Naam. Naam.
Yaani sisi itakuwa tuko karibu na mtazamaji kuliko miaka yote iliyopita.
Kwa hivyo yani ni mambo ambayo yapo na tunamshukuru sana kwa komenti yake. Inshallah kila mitaa tutafika.
Unataka kutuambia huenda mwezi ujao ama mwaka huu timu ya Africa TV Swahili ikaelekea Kenya ama Kongo ama Burundi?
Oh, kabisa hilo jambo lipo, liko kwenye plan of action. Watu watakuwa wanazuru hizi nchi, tutakuwa tunafanya mihadhara, mu'tamar zile, yani mambo ni mengi na watu watatuona ndani ya mitaa yao nchini kabisa, kule mashinani watatuona.
Shukrani sana manager wa Africa TV Swahili. Sijui tumebakiwa na dakika ngapi za kuweza kusalia hapa, lakini naomba tumalizie na hongera hii na inabidi ielekee kwako, maana wewe ndio muhimili mkubwa wa kwetu sisi.
Ndio.
Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maoni yangu naona vyote viko sawa kabisa. Tuje sasa katika upande mwingine, Africa TV Swahili ina mikakati gani hivi sasa?
Kwanza kabisa safari hii vipindi tumevipanga vizuri.
Naam.
Watu walikuwa wanalalamika kuhusu masala ya kurudia rudia vipindi mathalan, ni shakawa ambazo tulikuwa tukizipata sana katika mitandao, na naomba tuwaombe radhi kwa hilo.
Naam. Naam. Naam.
Ama muonekano wa Africa TV utabadilika. Sisi tuna plan ya miaka 5 inayokuja. Miaka 5 inayokuja sisi tuna plan kubwa sana, na saizi hiyo plan tumeivunja vunja mpaka ikawa plan ya mwaka, na baada ya mwaka tukaivunja vunja ikawa plan ya hapa mpaka kabla ya Ramadhani, Ramadhani na mabaada Ramadhani. Kwa hivyo kwa sasa vipindi viko vingi, na nadhani katika fakra zetu tutawashereheshea watu baadhi ya vipindi ambavyo vitaruka katika mwaka huu mpya.
Naam. Masha Allah. Nikupe sekunde moja kutoa kalima ya mwisho ili tuweze kuupisha vipengele vingine.
Na mimi ningependa kuambia watazamaji kwa ujumla ya kwamba Africa TV ni yenu, milango iko wazi, na ukiwa una mtu yoyote, una shekhe unataka kumuona kwenye Africa TV, mitandao yetu iko wazi. Na safari hii pia kando tuna uboreshaji wa Africa TV, mitandao yetu pia imeboreshwa kwa njia ambayo yani sijui niseme vipi. Kwa hivyo ukiwa hutupati huku unatupata huku. Kuna watu wanalalamika, oh sisi amua muko kwenye kingamuzi hichi, tutakuja kwenye kingamuzi ambacho huko. Lakini kwa huu muda ambao hatujaingia kwenye kingamuzi, tufuatilie kwenye YouTube tuko live, Facebook tuko live, na ukitaka hata WhatsApp tutakutumia link ili uweze kuangalia wakati wote huu.
Naam. Nikushukuru sana manager wa Africa TV Swahili.
Naam, shukrani sana.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, niite Ibrahim Musa, yule ndio kipenda niite mzee utumishi. Nilikuwa na manager wa Africa TV Swahili katika ufunguzi tu wa leo. Kumbuka dakika zijazo wale wote mliowashuhudia watakuwa na vipengele mfululizo mpaka kieleweke ndani ya masaa mawili. Kaa hapo hapo utayaona mengi. Baada ya dakika chache wao watakuja kuendeleza gurudumu hili.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu katika kipindi chetu hichi ambapo unapoona tumekujia na ujio mpya na muonekano mpya kabisa ambayo ni tofauti na ambavyo ilivyokuwa zamani. Nakumbuka ni mie mtangazaji wako Kindakindaki Zuhair Muhammad, ama ukipenda niite Zuhair Al-Ausi. Na basi kwa sasa, ikiwa katika dakika hizi chache ambazo nitakuwa nanyi katika kipindi hichi ambacho nitakuwa ninaongea na wazalishaji wa vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikikujia katika mwaka mzima katika station yetu ya Africa TV Swahili. Basi nami sina budi kuweza kuwaleta sasa moja kwa moja ili tuweze kukutana nao, muweze kuwatambua, tuweze kujua kazi zao na vile vile kuweza kujua changamoto zao. Usibanduke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na mjambo jamani?
Hatujambo.
Alhamdulillah.
Shikamoo.
Non, marhaba. Mimi ndo kukwambia wewe shikamoo bwana.
Marhaba.
Na basi kama nilivyosema awali, naona kwamba nitaweza tena niwakaribishe kwa mara ya pili, na kama tunavyoona sasa ni ujio mpya na ni muonekano mpya, muonekano mpya, lakini ni fursa nadhani adhimu sana ambayo watazamaji watapata kukutana na nyinyi, manake nyinyi ni wale ambao mko tunasema behind the scenes, ambapo mumekuwa mkifanya kazi kubwa sana.
Shukran. Mashallah.
Na labda nikianza kwako, ambapo kwa upande wangu wa kulia, hebu tuelezee hii kazi yenu haswa ni gani?
Naam.
Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, kando kuwa ni mtangazaji, mimi nipo katika kitengo cha uzalishaji. Kitengo cha uzalishaji ni kitengo ambacho jopo zima la Africa TV Swahili ambayo manager na wengineo wote akiwemo hata mudiru mkuu wa TV wanakaa na kisha baadaye kuweza kupanga mlolongo wa kipindi. Huu na huu utaratibu ni mpya.
Naam.
Wakishakaa wao wananikabidhi mimi jukumu la kukisimamia kile kipindi, kuanzia kupokea ile siku ile document za zile kipindi, kiwe vipi, kisajiliwe wapi na kiwe na muonekano gani.
Naam. Naam.
Kisha mimi ndo natabikisha yale niliyoambiwa.
Naam. Na basi kabla hujaendelea, hebu tumsikize ndugu yetu hapa kidogo, labda pia yeye, manake wewe wajulikana zaidi, hamna haja useme jina lako mzee mtumishi, labda tumpe na mwenzetu nafasi kwanza aanze kwa jina lake na kisha pia tuambie yeye anasimamia kipindi gani.
Naam. Mimi sina haja na limeonekana. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwa jina kamili naitwa Muhammad Mahmud Abubakar, lakini kwa jina maarufu najulikana kama Badi.
Naam. Naam. Ndio.
Ni mzalishaji wa vipindi kadhaa hapa Africa TV Swahili.
Ndio.
Nimesimamia na wenzangu, maana si peke yangu, kwa sababu hakuna siku utaweza kitu peke yako, lazima usaidizi.
Ndio. Naam.
Wanasema Waswahili bana, umoja ni nguvu.
Ndio.
Na mimi nikashirikiana na wenzangu tukazalisha vipindi kadhaa wa kadha, na katika vipindi ambavyo nimezalisha kuna baadhi inshallah tutavionyesha hapa katika hii TV, lakini tutaenda kuonyesha baadaye huko mbele inshallah.
Naam. Ndio. Naam. Na basi tumkaribishe Bwana Suleiman. Baba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakuona tu wacheka tu hapo peke yako.
Bwana, nikikuona sana
Naam.
nikikuona zaidi.
Basi manake naona Badi akiongea yuacheka sana, sijui kinachomchekesha ama yafurahi muonekano mpya kidogo.
Kwa sababu ni muonekano mpya ndio maana.
Anakumbuka machungu ya kazi.
Haya bwana, hebu leo tuwapatie wasimamia kipindi gani?
Mimi mpenzi mtazamaji, hata ukiniona nipo katika ukadimisha baadhi ya vipindi kama Asubuhi Njema, lakini pia ni msimamizi au ni mzalishaji wa kipindi cha Shababi ambacho anakiendesha ndugu yangu Ahmad, na kipindi cha Haltalam ambacho anakuwa nacho mtangazaji wangu sasa hivi hapa. Naam.
Naam. Kidogo najua Ibrahim, nadhani tumeweza kusikia wenzetu katika vipindi wanavyosimamia.
Naam.
Sijui wewe unasimamia gani?
Mimi niko na kipindi cha mashindano ya mwezi ambacho pia mtangazaji wake ni mimi mwenyewe na nakisimamia ni mimi mwenyewe nikiongoza kikiwa na muandaji wake Mansuri.
Ndio. Naam. Ndio.
Pia niko na kipindi kutoka katika mimbari zangu.
Ndio. Ndio.
Kipindi hiki wakati mwingine natangaza mimi, wakati mwingine anakuwa manager wa Africa TV Swahili. Na katika vipindi vya kurekodi ambavyo vitaanza kuruka leo, niko na kipindi cha fikhi kwa mambo yaliyojitokeza hivi sasa, yani wanapenda kuita kadhaa fikhia, fikhi kwa mambo yaliyojitokeza hivi sasa.
Naam. Naam. Ndio.
Pia niko na mpasuko wa ardhi ama mtetemeko wa ardhi, lakini pia niko na kipindi cha dawa na mlinganiaji ambacho kadhaa ya fikhia ndo hii hapo mtazamaji ambayo anaiona katika TV hivi sasa.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Nimekuwa na Sheikh Abu Hamza, nimekisimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Kwa hapo nasubiriwa tu kupewa kasoro zangu.
Naam.
Kipindi kama kimetoka vibaya basi jua kazi sina.
Tukufukuze.
Mnifukuze.
Maanake sasa hatuna mjamala, ni kazi itoke vizuri ama tuku.
Naam.
Naam. Na tukirudi kwako Badi, maanake naona kidogo ameongelea jambo muhimu, amesema ambapo anasubiri aone ajue makosa yake endapo atakuwa amemaliza. Maanake nyinyi ni watu ambao ni muhimu sana. Bila nyinyi tunaona kwamba tunaweza poteza fikra katika kipindi. Na je, wewe labda tukiangalia unapata changamoto zipi endapo upo kazini?
Kawaida mna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia.
Naam.
Sio kwamba unaanza kipindi mpaka umalize utakuwa unafanya kipindi bila changamoto.
Ndio.
Mna changamoto mwanzo, mahali ya kurekodi kile kipindi ni wapi? Hiyo ni kitu kikubwa sana pale, wafaa ujue mwanzo.
Ndio. Ndio.
Pili, kuna ile mandhari mwanzo ambazo utakuja kuzipata, sauti ama nini za kutoka nje hizo, ushaona.
Ndio. Ndio.
Kuna ile jopo ambalo utakaa nalo mwanzo kabla hujatoka kwenda kufanya kile kipindi, ujue jopo lako limewafikiana na hiyo kitu ambacho unataka kukifanya.
Ndio. Naam.
Sije kuwa kwamba umejiamulia mwenyewe peke yako kwamba mimi ni mzalishaji kipindi, natoka tu kwamba naenda kuzalisha kipindi.
Naam.
La, unakaa unasikiza fikra za wenzako, unataka nini, vipi kitatokezea kipindi kiwe kizuri, ushaona.
Ndio. Ndio.
Kama mimi kuna vipindi fulani nimezifanya, kuna kimoja hata hicho kwenye naona kwenye runinga hapo naonekana sasa hii,
Naam.
Ndio.
kabla ntanam, kabla hujalala mwanzo sikiza wazo la siku hilo kwa
Naam.
Ndio.
Sheikh Abdallah Chembea huyo
Tembea nao.
Naam.
anaonekana.
Naam.
Kuna kipindi kingine nimezalisha kinaitwa Raqaiq fi Daqaiq, maneno laini ambayo yanakulinganisha moyo.
Ndio. Ndio.
Ukisikia moyo unasikia kutetemeka kidogo yani.
Naam.
Sio kwamba yani unakaa tu ni yani yale maneno ukiyasikizia unayapata mashallah, yani nagusika mwana.
Ndio.
Kipindi kenyewe ndio iko hapo kwenye screen inaonekana.
Naam.
Naam. Basi hayo maneno hayo kidogo Badi hayo ambayo ametuambia kidogo hayo maneno laini, nataka pia yeye mwenyewe awe na maneno laini ambayo yanatutingisha sisi moyo.
Na kuna baadhi ya vipindi
Na kidogo kwa kukukata kidogo, namuona Bwana Suleiman tumemwacha kando kidogo.
ndio.
Naam.
Hebu Bwana Suleiman tuambie, manake ameweza kututajia Bwana Badi hapa mambo kadhaa ambapo ametuambia katika changamoto zake. Na wewe je, unapitia changamoto gani endapo upo katika kazi yako ya uzalishaji wa vipindi?
Kwa kweli changamoto ni kubwa na haziumizi lakini zinakera.
Naam.
Unaweza ukawa umeshaandaa eneo au umetafuta eneo ambalo mwenyewe umelipenda kabisa, hili eneo kwa kipindi changu fulani litafaa.
Ndio. Naam. Ndio.
Na ukija katika idara watakwambia mara ni mbali mno.
Ndio.
Mara kutokana na muda sijui kamera na jua haziendani, lazima kiwe pengine usiku au alfajiri.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta changamoto kama hizi zinaleta, zinakata juhudi, yani kwamba ile juhudi ya kutafuta mwisho unabaki unaona labda nitafute karibu karibu. Kwa hiyo lakini pia kuna vipindi mbalimbali ambavyo nimeshavitengeneza kabisa kama kipindi cha Safhati ambacho sasa hivi shekhe anaonekana pale, Shekhe Ali Zubair na mashehe wengine kabisa ambao wengi nimeandaa katika eneo kama lile pale la bahari ambapo tuko kwenye boti pale.
Naam. Ndio.
Naam.
Naam. Na tukija kwako Bwana Utumishi ama ukijulikana almaarufu kama Mzee Utumishi, na wewe je, unapitia labda changamoto zipi?
Naam. Mzee utumishi, naam. Al-akhi Zuhairi, yani changamoto kusema kweli ni nyingi sana.
Naam.
Kwanza ile tu jukumu la TV kukuamini wewe na kukuambia bwana, sisi tunataka utufanyie hiki, yani hiyo tosha ni changamoto.
Ndio.
Wacha tu kabla ya kile kipindi kuanza kukisimamia, ile tu wale wanakuambia bwana fanya hivi, na inabidi itoke katika muonekano mwingine kabisa.
Naam. Naam. Ndio.
Yani kwangu mimi ni changamoto kubwa sana, kwa sababu dhima yote ipo juu yangu.
Ndio.
Sasa nitachoenda mimi location kukifanya na wapiga picha ndo ambacho kitaonekana kwenye TV.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa hapa changamoto ilipokuwa kwangu, kama walivyosema ndugu zetu, kwanza sehemu ambazo tunaenda kusajilia, yani unakutana na ile timu mzima, kwanza inabidi kwanza iwe na fikra moja. Pale pale inaweza ikatokea fikra nyingine ambayo itabidi ilete changamoto nyingine mpaka mseme siku ile kwamba leo kipindi tunakiahirisha, inabidi tuje siku nyingine ili kuweze kukiendeleza kwa ajili tu kiweze kutoka katika muonekano mzuri.
Naam. Naam. Ili tuweze kukiendeleza. Naam. Na Bwana Badi, kidogo nikiweza kuchukua maneno ya Sheikh Ibrahim kidogo, kwa kuwa ametaja kuhusu swala la fikra, na nadhani kwamba inakuwa kwa mtu ambaye anafanya uzalishaji lazima uwe ni mtu ambaye fikra yake ama katika kufikiria ni mtu ambaye ni mbunifu sana.
Ndio. Mbunifu sana. Ndio.
Je, labda nyinyi, yani wewe hasa, yani unapata ubunifu wako kwa njia gani?
Ubunifu unapata ile kila ukifanya kile kipindi unakiangalia kile kipindi mwanzo kabla hujakirukisha.
Ndio.
Je, hiki kipindi kinaweza kumfanya mtazamaji akione kwamba ni kipindi kizuri?
Naam. Naam. Ndio.
Kabla hujazalisha kwenda kuwarushia watazamaji, na kiangalia mwenyewe mwanzo.
Naam.
Je, mtazamaji akikiangalia kitamwathiri hiki kipindi ama atakuwa tu amekiangalia kimeisha tu kwamba anapoteza muda wake?
Naam. Ndio.
Hizo ndo katika mahali ambapo tunapata ubunifu.
Naam.
Nikikiona kwamba hapa hakuna jaenda vizuri, mimi mwenyewe mwanzo, alafu natafuta mtu sasa kuja kwamba kunitafutia, bana, hebu nikiangalia hiki kipindi wakionaje, kuna wewe maoni yako yoyote katika maybe Suleiman ama Ibrahim ananiambia kipindi nakiona maana kizuri mashallah.
Ndio. Naam. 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 Ndio.
Nakuja sana nafuata lile jopo langu lote lile ambalo nimefanya nalo.
Ndio.
Sasa hiki kipindi ni kizuri, nakiona kwamba kizalishwe, tuendeleze kufanya nini kwa ni watazamaji.
Ndio.
Hapo ndipo maskani ambapo utakuja kupata fikra, si wewe peke yako kwamba tu tujiamulie kwamba mimi kipindi nimekifanya ndio basi kwamba mimi kinanitoshea kwamba ni kizuri. Hala, unaweza kiona wewe kwamba ni kizuri, lakini mwenzako bado hajakiona kwamba ni kizuri.
Ndio.
Na ukija kupata fikra kutoka kwao, unaweza kuzalisha zaidi ya kile ulichofikiria wewe.
Ndio. Naam.
Hapo ndo unapata fikra nzuri zaidi.
Naam. Na nadhani kuna msemo ambao unasema kwamba endapo unataka kulisukuma gari bovu, haulisukumi ukiwa ndani. Ukilisukuma kwa ndani utavunja na viti pia. Na basi nitarusha msemo huu Kwako Bwana Suleiman, na kurushia hilo gari bovu wewe mwenyewe
Unarushia gari bovu.
Apate
ulisukume sasa.
Kwa hiyo unataka
kulisukuma.
Ukivunja kiti kabla hujatoka, shauri zako.
kunivunja kabisa.
Tutamsaidia kusukuma,
Tutamsaidia kulisukuma.
Tuko pamoja naye tunasukuma.
tutamsaidia.
Kwa hivyo, je, wewe labda huwa unakumbana vipi ama unaweza kutatua vipi yale matatizo ambayo unapata ukiwa ama zile changamoto ambazo unapata ukiwa kazini?
Kwa kweli hapa kwanza, baada ya mimi kuwa ni mzalishaji, lakini kuna na mtayarishaji.
Ndio.
Ninamletea fikra, namletea mada. Kwa hiyo katika zile changamoto ambazo zimekutana nazo, pengine kama ni kuambiwa katika idara hili na lile, basi narudi kwake yeye kutaka ushauri na nini. Pia kuna mudiri wetu ambaye alipita hapa, tunarudi kwake na kumweleza zile hamasa zetu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo yeye anapanda kule juu ambapo pengine tulipata changamoto kutoka kwao.
Naam.
Kwa akipanda kule anaweza kutusaidia na kututilia mkazo kwa lile ambalo tunalitaka.
Ndio.
Kwa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kufanya sulhu ya zile changamoto ambazo zinatukumba.
Ndio. Naam, mzee utumishi.
Naam.
Je, kuna kipindi labda ambacho labda wewe hufanya kazi kisha baadaye, kwa mfano tukichukulia vipindi kama vya live, manake nadhani nikimuuliza Bwana Badi kidogo, nikimuuliza kuhusu vile vipindi ambavyo anavirekodi kidogo atakwambia vina usahali kidogo, manake kukitokea makosa unaweza kuirekebisha mwenyewe. Lakini je, wewe ambapo tunaona unasimamia vipindi vya live kama vile kutoka kwa Mimbar, ama tukiangalia vipindi kama vile vya Sabahul Khair ambavyo unavisimamia wewe katika kufanya nini, kufanyisha uzalishaji, je, kukitokea makosa yani vile wewe unarekebisha vipi?
Kwa kipindi ambacho kinaenda moja kwa moja mubashara siku ile,
Naam.
mimi ni mzalishaji lakini nyuma yangu na muandazi wa kipindi kile.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunakaa timu na kujadili kwamba Jumapili ijayo mada iwe fulani, na hiyo mada mfano kipindi cha Asubuhi Njema kina vipengele vingi sana.
Naam. Naam.
Kwa kosa ambalo litatokea pale sasa litategemea ilo kosa limetokea kwenye upande wa ufundi wa kikamera. Kama upande wa kipundi wa kikamera labda kamera imetikiswa pale pale, tutaweza kulirekebisha na kumbe piga picha bwana, kosa hili usilirudia, angalia vizuri.
Naam. Safi kabisa. Basi kidogo nitaweza kukukatisha manake naona muda unatupa kisogo, na basi kidogo nikiweza kusoma kutokana na maoni ambayo tumepewa. Anasema mmoja wa watazamaji, naomba kiwepo kipindi cha wanawake, pia kipindi cha vijana na pia kipindi cha watoto, bila shaka tutaenjoy. Mwingine anasema vipindi vyote vizuri, hongera sana.
Mashaallah.
Mambo mengi yanayohusu Uislamu kwa ujumla yanafundishwa. Allah azidi kuwapa uwezo na nguvu ya kuendelea kutuelimisha Waislamu. Mwingine anasema mtulipe ama mtutajue kama tumeshindwa au tumeshinda na maswali yenu ya mwezi wa Ramadhani ya musabaka. Alafu mwingine anasema napenda sana kusikia mawaidha Uthmani Maalim, naye tunamhitaji sana Nurdin Kishk na marehemu Nasor Bachu.
Manager huyo. Msabaka hiyo.
Mwingine anasema wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh, yani mungehamisha pia wanaoangalia Nilesat pia waone, maana tuliokuwa nje mpaka uweke Arabsat ndio upate Africa TV Swahili. Na basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo naona wakati unatupa kisogo, lakini tutaendelea kwenda katika muda mfupi wa mapumziko. Usibanduke, keti hapo hapo.
Falaula annahu kana min almusabbihin, lau hangekuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema subhanaka, umetakasika wewe Mola wangu, inni kuntu minadh-dhalimin.
Ndiyo. Naam.
Akasema la ilaha illa anta, hakuna mola mwingine apasai kuabudiwa kwa haki ila ni wewe, ewe Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao, nisamehe.
Naam.
Malaika wakamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tunasikia sauti ya mja mbali sana, ni sauti dhaifu sana, na hatujui yuko wapi na ana nini, na Mwenyezi Mungu anajua.
Naam. Naam.
Akawaambia huyo ni mja wangu Yunus.
Asema Amiri lmuminin Umar bn Lkhatabi radhiallahu anhu, usipendezwe na maneno ya mtu ukamwona kwamba yeye ni mtu, bal tizama uaminifu wake, Tizame uaminifu wake na kuchunga kwake heshima za watu. Ukitaka kumjua mtu ni nani, si kwa maneno yake. Tizama uaminifu. Je, ni mtu mwaminifu? Ni mtu hataji watu katika maisha yake? Anajiepusha na kusengenya watu na kuwasema? Hii ndio mizani ya wewe kumjua mtu kuwa ni mtu. Lakini akiwa mtu saa zote hana uaminifu, ataja watu, basi elewa kwamba huyu si mtu.
Kaje Dar es Salaam.
Nikamuaga shekhe na akanikubalia, na baba nikamuaga akasema haya, maadamu ya kuwa mwanangu enda soma, ala barakatillah.
Naam.
Kwa hiyo nikaja Haramaini nikajiunga, nikafanya interview, alhamdulillah nikafanikiwa.
Naam.
Basi nikasoma, nisoma tu kiasi cha mwaka mmoja na nusu, na nikawa pia ni ustadhi, nasomesha madrasa moja inaitwa Madrasatul Falah, iko Mwananyamala.
Naam. Dar es Salaam. Naam.
Lakini kabla ya hapo nilisomesha madrasa tuliita kwa jina la madrasa niliyotoka Tanga ya kijijini Fauzia, ikawa kabla ya Falahi kwa muda fulani, ambayo ilikuwa Lalago, mtaa wa Lalago Magomeni.
Naam. Kabla ya Al-Falah. Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna tohara aina mbili. Kuna tohara mtu kutawadha kwenda kuswali, kuna na tohara mtu kuoga mwili mzima. Kwa leo kumekuwa na aina tofauti tofauti ya mapambo wanawake wanayatumia katika maisha yao, na mapambo haya yanatengenezwa mengine kutokamana na mimea na nyingine ni mkusanyiko wa kemikali ambazo zinachanganywa na nyingine zaweza kuziwia maji kufika katika mwili wa mwanadamu. Je, hukumu ya kuvitumia vitu hivi, yani mtu akitumia vitu hivi itakuwa vipi?
Yule pale ni mzazi wa fulani, unapopiga makelele. Yule pale ni shekhe amekubalika na watu, awe ni shekhe wa madhehebu nyinginezo, mitazamo tofauti, lakini ana watu nyuma yake wanaomkubali. Kwa nini ndugu yangu usitumia muda huu mzuri kumfikia kwa adabu na heshima na kwenda kuzungumza naye juu ya masala ya Mwenyezi Mungu? Tuwaweke watu katika madaraja yao, daima mimi na wewe tutaweza kusalimika. Lakini tukikosa kuweka watu katika madaraja yao, siku zote tutakosa kufikia malengo yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote ulipo, bila shaka muonekano mpya na mambo mapya kabisa kama unavyoona. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, leo tunakukutanisha moja kwa moja na wafanyakazi wa Africa TV Swahili. Bila shaka utakutana na wafanyakazi ambao hapo mwanzo pengine ulikuwa huwajui. Tunasema ni wafanyakazi ambao wako nyuma ya pazia. Utasikia mengi hapa ambayo pengine ulikuwa huyajui hapo mwanzo yanayoendelea ndani ya Africa TV Swahili. Tunakujuza moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo. Na Muda mdogo ambao umepita ulikuwa naye Zuhair akiwa anazungumza na wazalishaji wa vipindi hapa Africa TV Swahili, lakini mimi pia nipo nao hapa wageni wangu ambao tuna, sijui niwaite wageni ama niwaite nani, kwa sababu nyinyi mupo kila siku hapa Africa TV Swahili, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza kuonekana ndani ya kipindi, basi inabidi niwaite wageni. Kwanza niwakaribisheni, karibu sana hapa katika studio za Africa TV Swahili na katika muonekano mpya wa studio zetu.
Shukrani sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, hawa baada ya kuzungumza na wazalishaji hawa, wao ni waandaaji wa vipindi ama kwa lugha fupi tunasema ni waandazi, na wao utaweza kuwasikia moja kwa moja nini ambacho wanakifanya, hadi wewe mpenzi mtazamaji hapo ulipo ukiwa ukawa unaiona Africa TV Swahili katika uhalisia na uzuri kabisa. Naam, kwanza labda ulikuwa ujitambulishe jina ili watazamaji waweze kukujua.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Mansur Juma Bigarama au unaweza kuniita Mansur Bigarama.
Naam, Mansur Juma. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tuende break fupi alafu tutarudi tena hapa.
Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Ujumbe naufikisha kwa nyinyi ndugu zanguni, ili kutanabaisha waliomo sahauni, nipate kuamsha walio usingizini. Mafupi sana maisha, rudi kwa Mola mwendani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Swala zako simamisha, kwani hiyo ndiyo dini, na zaka nayofikisha kwa walio masikini, na saumu bidisha kwa kufunga Ramadhani. Mafupi sana maisha, rudi kwa Mola mwendani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Maisha yanapokwisha, makazini kaburini, huko mambo yanatisha, ukiingia adhabuni. Ya Rabbi Mola epusha, tusiingie motoni. Mafupi sana maisha, rudi kwa Mola mwendani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Tamati nimefikisha, wasia wangu shikeni, Mola katuamrisha tushikamane na dini, vichwa tumeinamisha, twakuomba rahamani, Yetu ya kisha utuingize peponi. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani. Wenzangu nawakumbusha, wasia wangu shikeni, dunia yababaisha, na tumlani shetani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata breki fupi ambayo imejitokeza kwa ghafla na ni tatizo la mitambo ambalo limeweza kutokea hapa hivi karibuni, lakini tayari limeshaweka sawa. Naam, sasa hivi naendelea na wewe kuzungumza nawe moja kwa moja. Tulikuwa kwako Al-Akh na tulitaka ujitambulishe ili watazamaji waweze kukujua. Naam, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Mansur Juma Bigarama na ni miongoni mwa wafanyakazi hapa Africa TV Swahili.
Na Mansur, wewe ni mmoja katika waandazi katika hapa Africa TV Swahili. Lakini mpenzi mtazamaji anataka kujua zaidi, tunaposema hii kazi ya kuandaa ni nini hasa, wewe unahusika na kazi gani?
Naam. Ni kweli mimi katika Africa TV nipo katika kitengo cha uandaaji wa vipindi, kwa maana kwamba kwa mfano kama kipindi cha live cha Nujumuna cha Nyota Zetu ambacho ni kipindi cha watoto, huwa ninaandaa mada na kumpa muntiji ambaye ndio mzalishaji wa mada na mpaka kumfikia mtangazaji na kuweza kuruka live moja kwa moja. Lakini pia kuna vipindi ambavyo vya kurekodi, kipindi cha kama La Tahzan ambacho kipindi hiki hivi karibuni kitaanza kuruka. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mwandaaji wa mada ile, kwa maana kwamba ndio niliandaa mtiririko mzima wa mada.
Naam.
Yaani katika La Tahzan tutatuzungumza nini, tutatuzungumzia kitu gani, yani mimi ndio nilopanga na kuandaa mada ile na kumpa shekhe na kuweza kuifikisha.
Naam, asante sana. Ukitoa kazi ambayo unaifanya ya kuandaa mada, ndugu Mansur, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya hapa Africa TV Swahili?
Kazi nyingine hapana, ni kazi yangu mimi ni ya uandaaji peke yake.
Naam, asante sana. Tuje kwako Al-Akh Ustadh. Naam, bila shaka na wewe watazamaji watataka kukujua kwanza, labda unaitwa nani? Hebu waeleze watazamaji ili waweze kukujua kiundani kabisa, halafu na wewe utuambie kazi zako ambazo unazifanya hapa Africa TV Swahili. Je, ni kazi ile ile ambayo wanaifanya hapa Al-Akh Mansuri ama kuna kazi nyingine ipi ya ziada ambayo wewe unaifanya?
Mimi kwa majina naitwa Abubakar Idris Mwaita, ni mmoja katika wafanyakazi wa Africa TV. Na kiangalia nikiendelea katika maswali yako ulioniuliza kwamba kweli nafanya kazi kama aliyopita kuweka wazi mwenzangu au kuna kazi nyingine. Mwanzo kabla ya huu muonekano mpya nilikuwa ni katika kitengo cha rakaba, rakaba sharia.
Naam.
Yani nilikuwa sio muandaaji wa mada au maudhui, yani unaletewa mada hivi sasa unaandaa, lakini mwanzo ilikuwa ni kinyume cha hivyo.
Naam.
Mwanzo ulikuwa tayari mada imesajiliwa, unaletewa kwa ajili ya kuangalia wapi labda kuna kumeingia giza, wapi labda kuna kosa ila kisheria, wapi la. Lakini hivi sasa kama alivyotangulia Al-Akh Mansuri kwamba hivi sasa unaletewa na wale wenzetu ambao wamepita hapa kutangulia kusema, wanakuletea mada.
Naam.
Kama mathalan hivi sasa kuna mada moja au katika mada ambazo nililetea ni asirari swala.
Naam.
Asirari swala ni mada ambayo ni pana, kwa hiyo wewe wanakutaka uandae maudhui ambayo wewe utaikadimisha kwa shekhe baada ya kuiandaa. Baada ya hapo shekhe ataizungumzia.
Naam, asante sana. Tuje kwako Al-Akh, umependeza sana mashallah.
Asante bwana.
Naam, bila shaka na wewe mtazamaji alikuwa anataka kujua ni nani hasa.
Na mimi kwa majina najulikana kama Awadh Omar Awadh kutoka Kenya, Mombasa.
Naam.
Naam.
Ndio.
Na wewe pia una kazi hii ambayo wameizungumzia hapa Al-Akh Mansuri, ama kuna kazi nyingine ambayo umefanya ukitoa kazi hii ya uandazi?
Naam, kwanza mimi ni mwenzao ama mimi ndo mtoto wao au mwanafunzi wao, kwa sababu nimekuja nimewakuta hawa na mwenzangu hapa kushotoni mwangu, yeye ndo tuseme ndo mzee, kwa sababu anaonekana mdogo lakini ni mwili tu, lakini kiumri ni mkubwa.
Naam.
Na pia pale tukipata shekhe wetu, na wote nikisema ni walimu wangu, kwa sababu nimekuja nimewapata na nikitaka kusaidiwa ama ushauri na wafuata wao, na kazi ni ile ile, ni kutuandaa mada yani.
Naam.
Kabla mada haijapelekwa kwa wale wenye kuzalisha, kwanza sisi tunaketi chini tunaangalia ni mada gani ni munasib na mujtama, ama yategemea na kipindi gani ambacho unachokiendesha.
Naam.
Kama mimi kina kipindi cha mubashir au live ambacho cha shababi, cha vijana.
Naam.
Sasa kama vijana unaangalia ni mada gani ambayo inahusia vijana kwanza, na vipi mustawa wao wa vijana.
Naam.
Ukipata ile mada tunaijadili, tunaona hii ni sawa. Baada ya hapo nashauriana na muntiji wangu ambaye yuwazalisha, ni mzalishaji.
Naam, tubaki kwako hapo hapo ndugu Awadhi.
Naam.
Bila shaka kutakuwa na changamoto mbili tatu ambazo zinapatikana kwenye masuala ya zima la kuandaa vipindi. Labda kuna changamoto gani ambayo umeweza kuipata katika masuala haya ya uandazi?
Naam. Naam, changamoto ziko nyingi na zaidi sana ni katika hii namna vipi ujumbe utawafikia wale watazamaji ama vipi utafikia mujtama, na namna ya kuwaelezea. Kwa kila kitu kina nini yake, yani stage zake yani.
Naam.
Hauwezi ukamfuata kama mfano kijana ambaye tuseme yani kidogo mtovu wa adabu, ukaenda tawali yani bila nini ukamwingilia kwenye kumpa dawa ati umpe na maaya nini ili kumwelimisha, bali unaenda naye kiujana yani. Kwanza unaenda naye kipolepole ama unaenda naye kibeste ili apate kuelewa, ili aingie kwenye ile line.
Naam, asante sana, asante sana.
Kisha baada hapo ndio.
Tuje kwako hapa Al-Akh Mansur au nikuite Sheikh Mansur. Mbona unacheka Al-Akh? Sheikh.
Hapana, mashehe wapo.
Naam, basi nikuite Al-Akh Mansuri.
Naam.
Al-Akh pale kazungumzia kutokana na swala zima la changamoto. Labda tuje kwako wewe. Bila shaka nyinyi kama ni waandazi mtakuwa mko karibu sana na wale watu ambao wao wanafanya kazi ya kuzalisha. Labda mnaamiliana nao vipi katika swala zima la kazi hii, kwa sababu wao ndio wanakuleteni nyinyi kazi?
Ni kweli kabisa. Miongoni mwa changamoto ambazo tunazipata sisi waandaaji ambazo ni kubwa sana, kwa mfano kama mada yangu mimi ya qadhaa fiqhiyya muasira, kwa maana kwamba fiqhi kwa waliojitokeza, hii ni maudhui pana sana, pana kweli kweli.
Naam.
Sasa umepewa mada hii uiandae. Sasa unatafuta vitabu wewe kama wewe utajua pa kuipata wapi, na utachagua maudhui ambazo ni munasib na mujtamaa uliopo hivi sasa, kwa sababu ndani ya mada hii kuna vipengele vingi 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 vingi.
Naam.
Sasa uchague sasa kwamba hiki nikiweke, hiki nikiweke, nikichukue hiki, kwa sababu ndio vipi ambavyo vipo. Ni changamoto kubwa sana, na muamala wetu na wazalishaji ni jambo ambalo kwa kweli ni zuri na lipo karibu sana, kwa sababu mimi sifanyi kazi bila yeye na yeye hafanyi kazi bila mimi.
Naam. Kwa hiyo mnafanya kazi kwa kushirikiana.
Naam, kwa sababu mimi nifanye kazi nimpelekee yeye, yeye apate mada aniletee mimi.
Naam.
Ndivyo tunavyoenda.
Naam, tuje kwako hapa Al-Akh Abubakar. Bila shaka sasa hivi ni muonekano mpya wa Africa TV Swahili. Labda unaweza ukatugusia hata kidogo ni mambo gani ambayo yalikuwa mwanzo yanakuleteni tabu na sasa hivi tayari yamesharekebishwa na kuwa sawia kabisa.
Hiyo jambo kama hilo lilikuwepo kweli mwanzo. Kwanza vipindi hivi sasa vimepunguzwa, yaani vipindi vimepunguzwa madakika, na hili ni moja katika jambo muhimu ambalo Africa TV wamefikiria na wakalifanya.
Naam. Naam.
Mwanzo walikuwa vipindi ninavyovisikiliza asilimia 99 ni kuanzia dakika 30 kwenda juu, lakini hivi sasa vipindi vingi ni kuanzia robo saa kuja chini. Kwa hiyo hii kuna Kuna yani anapata yule mtazamaji yani kuweza kufuatilia Africa TV vizuri, kwa sababu anatazama na anapata faida bila ya kuchoka.
Naam. Naam.
Wakaona kuliko kumwekea kipindi cha dakika 45 akatazama alafu akachoka akafunga akasema vipindi vyao bwana sivielewi.
Naam.
Lakini anawekewa kipindi mathalan sasa kuna kipindi kimoja kinaitwa Raqaiq fi Daqaiq au La Tahzan. Ni vipindi ambavyo vina dakika, kimoja kina dakika 1 au 2, kimoja kina dakika 3, kuna dhikra kina dakika 5. Kwa hiyo hala kuli hali, yani muonekano mpya ni muonekano ambao umekuja kuhafifisha, yani kutomchosha yule mtazamaji.
Naam.
Ndiyo kitu ambacho Africa TV hasa walikiangalia na kuwaletea vipindi ambavyo vitaleta faida kwa wingi kwa katika mujtama wa Kiislamu.
Naam. Naam, asante sana. Tuje kwako Al-Akh Awadh.
Naam.
Africa TV ni kituo cha Kiislamu na kinahitaji kuwa na mada ambazo zina maadili.
Ndio.
Ni juhudi gani nyinyi binafsi ambazo mnazichukua ili kuweza kufanya kwamba Africa TV ionekane kwamba ni TV kweli ya Kiislamu na ina mada za kimaadili?
Naam, kwanza kabisa juhudi ya kwanza ambayo nimeifurahikia katika Africa TV Swahili ni kuwa jamaa wameweza kuamiliana vizuri na mashehe mbalimbali, mashehe kutoka nchi mbalimbali za kuzungumza Kiswahili, na hii imeleta yani ushikamano baina vijana na mashehe kupitia hili jambo la kutafuta mashehe.
Naam.
Kama mada mbalimbali ambazo zina chezeshwa katika TV ni mada ambazo zimetolewa na mashehe wakubwa wakubwa na mashehe ambao wanajulikana kielimu na kitarbia na kila kitu yani, na wamekubalika alhamdulillah.
Naam. Naam.
Na tuseme ni juhudi kubwa yani Africa TV imefanya mpaka sasa kuelimisha watu, na kama unavyojua asasi yenyewe ni kufikisha tu ujumbe kwa watu kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam, asante sana Al-Akh Mansur.
Naam.
Africa TV Swahili inaangaliwa na wengi na nyinyi ndio waandazi wa vipindi. Bila shaka kuna lawama ambazo zinakuja kutoka kwa watazamaji wa Africa TV Swahili. Labda nyinyi lawama hizi mnazipokeaje na mnazifanyia kazi kivipi hasa ili kuwaridhisha watazamaji wenu?
Naam, unajua katika kila kitu lazima kutakuwa na lawama. Hata kama ukifanya vizuri basi watakuwepo tu ambao watakao kulaumu. Lakini siku zote binadamu hajakamilika, lazima atakuwa na kasoro, ima atakuwa anazijua au hazijui, na inawezekana yeye asizione akaziona mtu mwingine.
Naam.
Kwa hiyo sisi mlango tumeweka wazi kabisa, yani mlango wa ushauri, nasaha, kukosoa, mlango uko wazi.
Naam.
Maoni yako mengi, ushauri yako uko mwingi sana ambao unakuja kupitia namba ya TV, na tunapokea na tunafanya kazi. Na tusiwaogopeshe watazamaji kwamba Africa TV inakaribisha maoni.
Naam.
Maoni yani ni vipi tunaweza kuboresha TV yetu na ni vipi tunaweza kuifanya kuwa ni pendwa kuliko TV zote ambazo zinazotazamwa na Waislamu.
Naam, asante sana. Al-Akh, hapa mudiri alipokuja kuzungumza alizungumza suala zima la kwamba Africa TV ni TV ya Waislamu wote, haina dhehebu fulani. Labda katika mada zenu mnafanyaje fanyaje mpaka mkaweza kuandaa mada ambazo zinaweza zikawajia Waislamu wote na Waislamu wote wakaweza kuangalia kipindi chenu?
Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana na kiukweli wanalitazama sana Africa TV. Yaani uongozi ukianzia idara wanalitazama sana.
Naam.
Africa TV haibezi katika dhehebu fulani wala haipo katika dhehebu fulani. Africa TV, lengo la Africa TV ni kumfundisha mtu dini yake.
Naam.
Na ndio maana ukakuta vipindi vyote hata tukivitaja utakuta ni vipindi vya kumuelimisha yule mtazamaji.
Naam.
Mathalan, mimi kuna mada kama 3 4, kuna mada ambayo ni asrari swala, siri zile za swala.
Naam.
Kwa hiyo siri za swala ni moja kwa moja, hii halina dhehebu kwamba tumemlenga huyu huyu hatukumlenga, hapana.
Naam.
Ukiangalia kuna ad-dawa wa duat, hii ni mada ambayo inazungumzia dawa ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Ukiangalia tena kuna mada mbalimbali ambazo tumeziandaa. Zile mada zote ukiziangalia ni mada ambazo hazibezi katika upande fulani.
Katika upande fulani.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaangaliwa sana. Ijapokuwa kuna baadhi ya watu wanadhania dhania kwamba labda Africa TV iko upande fulani, Africa TV iko upande fulani. Hili jambo si la kweli.
Nyinyi kuna juhudi gani binafsi ambazo mnazichukua kuweza kuwajuilisha na kuwafahamisha watazamaji kwamba Africa TV Swahili ni TV ya wote na sio dhehebu fulani, hususan ukizingatia kwamba nini ndio waandaaji wa vile vipindi katika Africa TV Swahili?
Naam, naam, na ndio maana nikakurudisha kuwa ni moja kwa moja. Kwanza tunaangalia katika mada, halafu kitu cha pili tunaangalia kufundisha Uislamu, hatuangalii kusema dhehebu fulani.
Naam.
Na huwezi ukakaa ukamuona Sheikh wa Africa TV yeye amekaa anashambulia dhehebu fulani, hakuna.
Naam.
Na hili ndi jambo ambalo la hatari, kwa sababu kwanza ni jambo la kupoteza muda.
Naam.
Kwa hiyo sisi kitu tunachokiangalia zaidi ni kuangalia hatushambulii dhehebu fulani.
Naam.
Sisi ukitaka kufundishwa Uislamu basi fungua Africa TV utapata kile ambacho unakitaka katika Uislamu wako.
Naam, ahsante sana, ahsante sana Al-Akh Awadh.
Basi.
Muonekano mpya bila shaka na mambo mapya. Ni kitu gani ambacho mmekiandaa kwa watazamaji ambacho kitakuwa na mvuto kuliko pale mwanzo mlipokuwa mkifanya kazi zenu?
Ndio. Naam, kuna mambo mengi yameandaliwa ya kuvutia wapenzi watazamaji, na miongoni mwa mwanzo ni kama mada mpya kutoka kwa mashehe mbalimbali, na pia kuna nashidi mpya mpya ambazo zitavutia watazamaji, na pia watoto hawakuachwa mbali, kuna vipindi vyao yani vya katuni.
Naam, ahsante sana Al-Akh, ni kukate kidogo, insha Allah tutaendelea. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tunaenda insha Allah kwenye sala alafu tutarudi tena hapa.
Umeingia wakati wa sala ya Maghrib kwa majira ya jiji la Dar es Salaam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duniani watu ni wengi, lakini swali la kujiuliza ni nani aliyekuwa mbora zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, hakika mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an alafu akawafundisha na wengine. Basi ili kujifunza Qur'an kupitia runinga yako, basi ungana nami kila siku ya Jumamosi katika kipindi cha Warattil saa 11 jioni katika majira ya Afrika Mashariki kwenye channel hii hii ya Africa TV Swahili. Wabillahi tawfiq.
TV Africa ni nuru inayotuangazia. TV Africa ni taa inayotumulikia. TV Africa ni nuru inayotuangazia. TV Africa ni taa inayotumulikia, inatutoa gizani kupitia Qur'ani, yatuleta mwangazani kwa sunna zake amini. Tumekuwa waumini, twafuata yetu dini, yatutoa makosani, yatupeleka peponi, peponi. TV Africa mashallah, mashallah, mashallah. TV Africa mashallah, mashallah, mashallah. TV Africa mashallah, mashallah, mashallah. TV Africa mashallah, mashallah, mashallah.
Mansur Ibrahim na Abubakar Awadh Hassan na Lungu, kesho tunakukaa inshallah, tutakuwa live. Sawa? Na hivyo tunatarajia watazamaji wetu wote wafurahikie kipindi cha kesho.
Tunakuwa
Waswahili wanasema mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo, na vile vile wanasema hakuchi hakuchi kwacha. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, saa 11:30 hii timu yote ambayo unaiona hapa itakuwa live kuhusiana na Africa TV barnamiji mpya, kwa sababu watu wengi wanajiuliza mambo gani ambayo yatatokea mwaka mpya, mbona vipindi vimesimama, kwa sababu gani na mambo gani tumeandaa. Kujibu maswali yote haya na kikundi chote hichi ambacho unakiona cha Africa TV kitakuwepo live. Ungana nasi katika chaneli yako unayopenda Africa TV2. Usikose, utachekwa.
Nujumuna, nyota zetu.
Ni kipindi cha watoto wetu, na watoto ndio taifa la kesho. Karibuni kutazama na kushiriki pamoja nami katika Africa TV Swahili kila siku ya Jumapili saa 11 jioni hapa hapa Africa TV Swahili.
Kabisa. Na sasa kama ambavyo taswira unaiona ni nyingine kabisa hapa Africa TV Swahili. Tunaye hapa kakaangu ambaye yeye yupo katika, tunasema yupo katika kitengo cha I'lamul Jadid, ataeleza mwenyewe ni nini hiyo. Na pia kama ambavyo namuona kwa mara nyingine hapa kaka Awadh ambaye alipita katika kile kipindi cha Muiddin, ana kazi nyingine hivyo ndio maana unamuona hapa.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni sana inshallah, na sasa ndio fursa adhim ya kuwajua kazi zao, tuwapate kuuliza maswali, tuwajue zaidi, kwa sababu ni watu ambao wako nyuma ya pazia kama tulivyoeleza kabla hapo. Inshallah tuanze kwa maswali kwa mandugu zetu, labda tukianza na Awadh, kwa vile yuko karibu na mimi.
Naam.
Awadh, ni kazi gani unafanya kwa mpaka inakufanya sasa uko hapa tena mara ya pili?
Naam, kwa hakika kabisa kuna kazi nyingine ambayo najishughulisha ama nimepewa kujishughulisha hapa Africa TV Swahili, na kazi yenyewe ni yajulikana kama play out. Yaani play out kwa ujumla ndio ni kazi ambayo yani washughulika na ile screen, ama kwa Waarabu wakwambia shasha. Wewe ukisikia shasha ujue tu ni ile screen, yani TV yako yani. Kwa ujumla kabisa play out inapokea vipindi kutoka kwa wazalishaji au kina Muidina wanapomaliza kazi zao, vinavyopitia kwa kina Monitari, sijui ndo kina nani hao, vyote kipindi kikiwa sawa kabisa, mimi basi hapo ndo nakabidhiwa vipindi hivyo. Na pindi nitakapokabidhiwa kipindi kama hicho, nakiangalia kwanza, nahakikisha aidha sauti, picha, kama kuna makosa yoyote ya kigrafikia hizi nakihakikisha. Kisha baada hapo basi kuna mahali twavipeleka yani kama sava wetu, na wako maeneo yaitwa Kubrus, na sijui kama ushaipasikia labda Ugiriki huko.
Okay.
Naam, twapeleka huko kwa sava yetu, kisha ndo vinapokuja hivi vinakuwa viko tayari kuruka hewani. Hapo ndo tunapata fursa ya kuvirusha ili kuwafaidisha wapenzi watazamaji au kuwanufaisha katika njia moja au nyingine.
Naam, shukran jazak.
Naam, inaonekana kaka Awadhi chini ya hawa wanaoandaa hujui, yani harakati ikitoka kwa intaji na kwenda wapi na kwenda wapi.
Naam.
Wewe unajua tu kisha kuja kwako unakipeleka Ugiriki, kisha unakisubiri tena kukieka angani.
Naam. Ugiriki ama kukeka angani ndio.
Naam, tukirudi kwa kaka nani vile jina? Sheikh Hassan, wewe ni mtu wa tunasema ni I'lamul Jadid, kwa Kiswahili ni nini?
Hilo ni mitandao ya kijamii.
Na inakuwaje hasa mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii, mimi naweka matangazo ya vipindi na video fupi sehemu katika vipindi ambavyo vinaweza kuruka au visiruke katika runinga.
Nini shughuli zako unafanya?
Kama ambavyo pembeni yangu kuna mtu ambaye baada yake yeye akishaiweka watazamaji wakitazama, mimi naweza kufanya nini? Kuchukua nikastafidi kutoka kile ambacho yeye amekiweka, au nikatafuta kingine nikatengeneza nikaongeza baadhi ya vitu na kukifanya watu wakione kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu saa hii kama vile Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp, wote huwa inapatikana Africa TV.
Kama ipi labda mitandao ya kijamii? Mote humo inapatikana Africa TV. Mashaallah.
Na kwa kifupi, kwa sasa hivi watu wameelekea zaidi kwenye hiyo mitandao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wepesi. Yaani mtu kukaa nyumbani anatizama TV, hawezi kukaa masaa 24 au hawezi kukaa masaa 6, atakuwa anatembea na nini. Kwa hiyo Africa TV tunapatikana sehemu yoyote, ukiwa na simu yako, tablet yako, ukiwa unafanya kazi ofisini na kompyuta yako, unaweza kutupata Africa TV. Unaweza kutizama vipindi vyetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Pia unaweza kutizama kupitia website yetu ambayo ni www.africagroup.tv/tv2. Unaweza kutizama muda wote, tunapatikana alhamdulillah.
Africa TV.
Na pia unaweza kuipata Africa TV muda wote, kutazama vipindi vyote kupitia YouTube.
Naam, shukran.
Naam, Sheikh.
Hilo liko tamamu.
Kama tunavyosema wewe kuwa ndo unashughulika na mambo ya Ilam Jadid.
Naam.
Maanake sisi kama Africa TV tunakutegemea sana wewe kupata watazamaji wengi, kupata faida nyingi, kwa sababu kama tunavyojua alivyosema, haiwezekani mtu kampata ameangalia shasha kwa muda za zaidi ya masaa 6.
Ni ngumu sana.
Na kuna mmoja katika walisema kuwa sasa hivi tunavifupisha vipindi viwe dakika 15 ili mtu avipate.
Vipindi. Naam.
Sasa kama wewe vipi safari hii utaongeza sana ama tunatarajia vipi utakapobadilisha muonekano kwa kuongeza watazamaji katika kipindi chetu?
Kwanza nitakuwa nawapatia wale ambao wako tayari wamelike page zetu kujua ni yapi yanaendelea nyuma ya pazia, kwamba labda kipindi fulani kinawajia siku fulani, au sheikh fulani yuko Khartoum, au sheikh fulani yuko sehemu fulani, sasa hivi anafanya nini? Anasajili vile vipindi au anarekodi vipindi.
Kwa hivyo unatayarisha
Hii itafanya yule ambaye tuko naye atamwambia mwenzake kuna kipindi kinakuja. Na Waislamu, naomba mulike page zetu, ziko mitandao karibia yote, na mitandao yote ya muhimu, andika Africa TV 2, Africa Space TV 2.
tu inakuja.
Yeah.
Kwa hivyo kama unavyosema hapa, kuna mmoja amecomment amesema ukitaka kuongeza, amejibu salamu, alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ningewapa usia wangu upande wa kuongeza watazamaji upande wa social media kama Facebook, aslan Facebook. Asema ni vizuri, wacha maana ni ndefu kidogo. Amesema yani kwa ufupi ni ufanye vizuri kutag, kama ulivyosema pia amezungumzia kuwa uarifu mapema kabla kipindi hakijafika, nani shekhe gani, ili wao kama mtu ana mapenzi ya kitu fulani, kama mfano shekhe fulani tayari anajiandaa. Alafu na pia utag watu, kwa mfano kama umtag, mfano tuseme Sheikh Awad wamtag, ili watu wake pia wanamfollow wajue leo Awad atakuwa na kipindi Africa TV, atakuwa na hamu na raba kufanya hivyo. Inshallah ni tumeshukuru sana ndugu kwa wazo hili na inshallah tumelifikisha kwa muhusika.
Nashukuru sana.
Labda kwanza katika fikra au tunasema mchango au ambao umekuja kutoka nje ya watazamaji, yani sijui una maoni gani katika fikra hiyo ambayo umepewa sasa,
Naam. Fikra hiyo ni nzuri sana na
na vipi unaweza kuifanyia kazi?
kufanyia kazi ni rahisi kwa sababu ndio kazi zangu za kila siku.
Vizuri sana.
Nitaifanyia kazi.
Naam, kaka Awadhi, tukirudi kwako, umesimama muda mrefu sana na ulizungumza kazi zako za tunaita play out kwa Kiswahili, nafikiri pengine inaweza ikawa ngumu kidogo.
Naam, ndio ndio player. Ni ngumu aslan yani kwa sababu
Na changamoto zako au tabu zako ambazo unazipata katika kupandisha vile vipindi.
naam, kuna changamoto nyingi yani zinapatikana katika kitengo hichi, na moja mwa changamoto ni katika kupandisha vipindi. Kuna twatumia yani tuseme net ama sijui kwa Kiswahili mnahitaji news au unahitaji internet hivyo hivyo.
Ni internet hivyo hivyo.
Naam.
News tunatumia news, na saa ingine news zinakuwa hafifu yani dhaifu. Vipindi kama mfano yani network yani utapata kipindi cha dakika 30 kinachukua masaa mawili matatu kupandisha yani huko kupeleka huko Ugiriki yani na Kubrus huko, ndio kisha ili kiandalike kiwe twenye kukirusha.
Neti yani sio? Naam. Ndio, ndio. Na inapotokea shida labda ya neti, unakuwa unawasiliana nao kule Ugiriki?
Naam, tuna namba zao za
Na ni kwa lugha gani zaidi? Unajua Kigiriki?
na si Kigiriki bali tunawasiliana kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiingereza.
Ndio, ndio.
Naam, tunaambia kuna shida fulani, basi hapo hapo wanatatua na tunaendelea na kazi zetu alhamdulillah yani.
Hii Ugiriki ni kwa nini labda?
Kwa sababu wana mitambo ya kuwezesha harakati za kuchezesha yani vipindi katika news, yani hata sijui ni satellite yani
Maanake ni unasema kwamba TV zote ulimwenguni zina kuwepo kule au ni yenu Africa TV tu?
la yetu ni mojawapo, lakini TV zingine kuna sehemu nyingine, lakini sisi kama Africa TV yani naam tupo kule, lakini kuna sehemu mbalimbali.
Tupo kule Ugiriki. Hatuyajui sisi hayo hata kama ni wafanyakazi hapa. Kumbe una kazi zako nyeti bwana.
Ndio kabisa.
Ndio.
Naam,
Wallahi upande wangu mimi nimefurahi sana kwa sababu ni kitu adhimu.
labda.
Sijawahi jua kama tuna wasiliano na Wagiriki, sijui kazi yote hii leo ndo mwanzo kuisikia.
Na upo Africa TV, unaona kazi.
Subhanallah. Wallahi tunafurahi kwa fursa hii.
Naam.
Naam, tukija kwa Shekhe, umesema utaisaidia upande wa nini? Inaitwa nini? Ilam Jadid. Ni gani na gani na gani ambazo utakuwa ushirika nazo ili na watanabaishe kabisa ni gani na wakati, yani hizi news zako zinapatikana vipi?
Alhamdulillah. Kwanza kwa kifupi, tunapatikana katika mitandao minne au mitano. Facebook hii ni unaweza kutumia hata swali lako kama una swali la unataka kujibiwa na unatumia kwa Facebook.
Na unaweza kutumia Facebook na WhatsApp. Pia Instagram, lakini Instagram tunafanya tu kama hivyo, tunataka kutangaza kipindi au tunataka kuwapatia faida ya kielimu, ya kisayansi au ya kidini, faida yoyote utazipata. Ukitaka kufahamu tarehe au mambo yako mengi Instagram. Na pia tunapatikana pia Twitter, ingawa watazamaji, lakini sisi tunapenda pia watu wafike ukurasa wetu wa Twitter, kwa sababu kama upendi Facebook, upendi Twitter, iko pia unaweza kutumia, kwa sababu wengine wanaona labda hii iko hivi, lakini alhamdulillah tunapatikana karibia kila sehemu. Na pia wajiandae kupata mengi mazuri, na ambaye haja like page yetu au haja follow page yetu basi afanye hivyo wakati huu, kuna mengi mazuri yanakuja.
Naam, ni katika kuwapa wepesi wapenzi watazamaji.
Nasikia
Na
Labda kama hapa tuko live sasa, wanataka kushiriki, labda unawekea hizi namba,
saizi nao unaweza kutupata YouTube. Hapa hahitaji namba, akienda katika ukurasa wetu katika YouTube
Anataka kupiga simu sasa.
anataka kupiga simu
Naam, awepo hapa.
azungumze na sisi, hawezi kuzungumza kupitia hizo njia
Labda kama ninaweza changia katika
Kwa hiyo mpaka kuwe na namba ambayo inapita sasa hivi.
mpaka kuwe na simu ya kawaida.
Hii namba unashughulika wewe au ni nani ambaye anashughulika
Hiyo inahusika na watu wa control au na play out kwa pamoja na
hapa eh? Hizi kazi zinakuwaje za kuwekea namba hapa mpaka waweze kushiriki sasa hivi?
Naam, ni kazi ambazo tunapitisha katika runinga yako ama katika ile TV yako. Kuna maandishi chini pale utaona labda kuna layer mbili ama layer moja kuleta ile nambari ili upige zile nambari pale ambapo tutawasiliana na sisi tukiwa live hapa studio.
Hizi namba umezihifadhi?
Namba kusema kweli sijahifadhi, labda mbili za mwisho.
Itabidi utuhifadhishe, manake nilitaka uzihifadhi wewe kisha utuhifadhishe mukadimina sote.
Na.
Na mpenzi mtazamaji, basi kwa sasa tumewaona hawa I'lamul Jadid na mzee wa play out. Kila unachokiona sasa hivi kazi ni kwake. Basi tukuage na usiondoke, bado mambo matamu yapo kabisa.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duniani watu ni wengi, lakini swali la kujiuliza ni nani aliyekuwa mbora zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, hakika mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an alafu akawafundisha na wengine. Basi ili kujifunza Qur'an kupitia runinga yako, basi ungana nami kila siku ya Jumamosi katika kipindi cha Warattil saa 11 jioni katika majira ya Afrika Mashariki kwenye channel hii hii ya Africa TV Swahili. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nujumuna, nyota zetu, ni kipindi cha watoto wetu, na watoto ndio taifa la kesho. Karibuni kutazama na kushiriki pamoja nami katika Africa TV Swahili.
Kila siku ya Jumapili saa 11 jioni hapa hapa Africa TV Swahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtutarajie katika ukumbusho kwenye TV Africa, silsila ambayo itawaletea mawaidha, aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye lengo la kukumbusha wewe mambo muhimu katika dini yako. Fuatilizia TV Africa wala usichoke katika kipindi kipya Ukumbusho. Wassalamu alaikum.
Kwamba usiondoke, kuna mengi. Na sasa unawaona hapa wageni wetu kabisa ambao wapo katika kipindi hichi kusajili mada mbalimbali, na wamebahatika kwamba leo siku ya ufunguzi wa mambo mapya na taswira njema kabisa nao tunao. Basi kwanza tupate Qur'ani kwa Al-Akhi Abdallah.
Naam.
Naam, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Na mpenzi mtazamaji, kama aya zilivyoanza, kwanza huwezi kufikia au kuwa mwema mpaka kutoa kile ambacho unakipenda. Mashehe bila shaka kwamba wameleleka na kupenda elimu, na ndio sasa wako Sudani kutoa ile elimu. Naam, mashehe, kwanza nikianza na Shekhe Abu Hamza, karibu sana katika studio za Africa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha ni shekhe wangu pia Ali Zubair, naam, nawe karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mashekhe wangu, kwanza nitataka kujua safari yenu ya Sudani kufika hapa, mnaonaje, na hasa kuja kwa kazi hii. Labda Sheikh Zuberi, tuanze na wewe. Shekhe Abu Hamza, tuanze na wewe hapa kuliani kwangu. Kuja kwako Sudani na hasa kuja kwa kazi hii ya dawa na kushirikiana na vijana wa Africa TV, unaionaje hii safari?
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipindi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuwashukuru ndugu zetu wa Africa TV kwa lugha ya channel ya lugha ya Kiswahili. Hii hakika ni wajibu wetu sisi katika kushirikiana katika kufanya mema, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema, mambo mazuri na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu naona ni musahama, ni kushiriki kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kichache alichotuwezesha kuweza kukifikishia kupitia TV ya Africa TV ni kwamba risala hii inaweza kuwafikia watu wengi kwa muda mfupi. Kwa hivyo hii ni fursa ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awajaze khairi walioandaa Maeneo kama haya, sisi kuweza kuwajibika kushirikiana na wao. Kwa hivyo mimi naona safari hii ni safari ambayo kila utapopata fursa yataka uitumie, kwa sababu ni katika kuweza kufikisha ile risala, kuwafikia watu wengi kushinda unapozungumza ndani ya darasa la madrasa au kwenye msikiti, utakuwa ni watu wana wenye kuhisabika. Lakini kwa kutumia vyombo hivi, utaalamu huu wa kisasa na teknolojia mpya, ni kwamba tunaweza kuwafikia watu wengi, kuwafikia risala kwa muda mfupi.
Naam, Shekhe Abu Hamza, nashukuru sana kusikia hayo. Na sasa nikija kwa Shekhe Ali Zubeir, bila shaka itakuwa kuna maoni na hisia tofauti ambazo umepata katika safari yako hii au katika mwaliko wa safari hii. Karibu.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa kweli, kwa kuwa ndani ya roho yangu yani yaghli sadri ala al-amal bid'awa, yani kifua changu kinachemka kwa kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo nilivyopewa habari ya kwamba nije TV ya Afrika, pamoja na kwamba tuna mahamu ambayo tumeyaacha nyumbani kama vile ya kusomesha madaris, lakini lilahamia kuona kwamba kuzungumza katika TV unazungumza na umma biasriha, dakika utakazozitumia katika kupeleka ujumbe, yani ni kwamba umezungumza na alafu muallafa, maelfu ya watu au mamilioni ya watu. Kwa hiyo hisia zangu katika hili naona kwamba kwa kuwa hii wadhifa ni wadhifatul anbiya na kutumika vyombo vya kisasa, watu tena hawako kwenye analog bali wako kwenye digital.
Naam.
Sasa ni katika kitu ambacho cha msingi sana.
Ndiyo.
Alhamdulillah, na Allah awaqaidhi awape umri, kwa sababu nafasi kama hizi zatakiwa zitumike.
Amin, amin. Naam, Shekhe Ali, ni kibaki kwako kabla sijarejea kwa Shekhe Abu Hamza. Labda katika mada ambazo umepatiwa kipindi hiki ambacho upo hapa Sudani au Africa TV, unazionaje? Labda ni mada ambazo zitakuwa zina faida kiasi gani, au vile wewe unahisi umuhimu yani kwa watazamaji?
Wallahi ni mada za msingi alghaya. Kwa sababu gani? Kwa mfano nimepewa mada ya asraru sala, na sisi maisha yetu tunaishi katika kudhihirisha kwamba sisi ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa siku mtu anakwenda kuswali mara tano, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba, hebu angalieni mtu akiwa katika mlango wake anaoga katika mto wake mara tano, atabaki na uchafu?
Ata.
Sasa wallahi hawezi kubaki na uchafu. Akasema kwa hiyo ndio swala tano hizi, na ndio tunaoishi nazo, ambayo ndio kiasi cha Muislamu yoyote.
Naam, shukran.
Naam, kwa hiyo tunashukuru sana, alhamdulillah.
Nikija tena kwa Shekhe Abu Hamza. Na Shekhe Abu Hamza, pia labda nikuulize katika mada ambazo umepatiwa kurekodi au kusajili hapa Africa TV, pengine unahisi zina umuhimu gani kwa wapenzi watazamaji?
Kusema kweli, mada zote ni mada ambazo binadamu kwa siku anazihitaji. Mfano tuchukulie fiqhi na mambo ambayo yanajitokeza kwa sasa, fiqhi, qadhaya muasira fiqhi ambazo ni mambo hayakuwepo katika zama za nyuma, yamejitokeza sasa hivi na ni matatizo. Ukiangalia mkusanyiko wa mada hii ni kwamba kila mmoja anapoisikiliza, akisikiliza kile kipindi cha kwanza, atapenda afuatilize vile vipindi vyote, kwa sababu ni mambo yanamgusa mtu katika maisha yake ya kila siku.
Naam.
Ni mambo ambayo hakika yote yale zile maudhui ambazo zimechaguliwa zote ni maudhui ambazo mwanadamu anazihitajia.
Katika maisha yake ya kila siku, kwa sababu tunajua ulimwengu unakwenda kwa kasi, hasa huu ulimwengu wa digital kama alivyouita shekhe, watu wametoka kwenye analog wako kwenye digital. Kwa hivyo ni mambo mapya yanajitokeza mengi, na mengi huwa ya wale watu ambao wana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, hasa wale ambao hawapati nafasi ya kwenda nje, ingawa wanaume watakwenda kusikia hutuba misikitini, watafuatilizia madarasa. Kina mama huku majumbani mara nyingi huwa wana masuala mengi. Kwa hivyo ni fursa yao mambo kama haya yakijadiliwa, wao huona kama wamepata faraja, yaani mzigo mkubwa ambao ulikuwepo kwenye fikra zao, kweli jambo hili ni hukumu yake ni nini?
Naam.
Je, hili ni halali au ni haramu? Sasa wakipata mada kama hizi na mfano wake, zote hakika ni kusema ukweli zina mvuto wa kipekee yake. Maanake ule uchaguzi, wale watu ambao walikaa wakazichagua hizi mada na wakazifanyia utafiti, kusema ukweli wamepata, ni watu Mwenyezi Mungu amewapa taufiki, kwa sababu wamechagua vitu ambavyo sote, hata wale wanaozungumza, hata sisi tunaozungumza, tunahisi kwamba hivi vitu kweli vinahitajika katika maisha mwanadamu wa kileo.
Naam. Naam, shukrani kwa kutueleza umuhimu wa kadhaya fiqhia. Naam, nikirudi tena kwa Shekhe Ali Zuberi, na nafikiri kama mimi nikiwa ni mtayarishaji wa mada, tulifanya kipindi kimoja au mada moja ambayo tunaiita La Tahzan. Labda ile mada unaiona vipi na itakuwa ina nguvu gani kwa wapenzi watazamaji na faida yake?
Wallahi binafsi kwanza ni mada ambayo kwa ilivyopangiliwa na kuchaguliwa ni mada nilipenda, na ni mada ambayo inamtoa mtu ambaye alikuwa ana huzuni kujiona kwamba kumbe haina haja kujiona upweke, haina haja kujifungia ndani ya chumba ukakiona chumba ndio kaburi ukajipasua bure.
Naam.
Lakini sasa kila ukikumbuka yale maneno, Allah yuko na wewe, usihuzunike. Ukikumbuka kwamba kuna watu mfano wako wewe, pengine wewe leo unajiona kuwa ni mtu sijui una unyonge fulani, lakini kuna mwingine ana unyonge zaidi, kula hawezi na nini. Kwa hiyo yani kwa kweli unapata kuliwazika na maneno ya watu wema waliopita, unapata kuliwazika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kweli ni vipindi ambavyo vilikuwa ni vizuri kwa kweli, vinatufurahisha
Na bila shaka nakumbuka siku ile tuna rekodi ulikuwa ukifurahi sana, ingawa mada ni La Tahzan, kwamba inaonyesha ilikuwa inakuambia wewe mwenyewe kwanza la tahzan.
sana sana. Nilitoka ndani ya huzuni kwa kweli, kwa sababu tumepatwa na mengi, tumepatwa na masiba, au sio bwana?
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Sasa ukija jua kwa mfano, kullu nafsin dha'iqatul maut.
Ndiyo.
Sasa hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na safari yote ni tunakwenda hiyo hiyo. Kwa hiyo utahuzunika nini? Na ni jambo la kawaida
Naam, kuna mada nyingine ambayo ilikupendezesha ndani ya kurekodi?
sana. Kwa mfano mada ambayo pia nilifurahia iliyoitwa kwa jina la Raqaiq fi Daqaiq, ambayo naona kwamba ilikuwa ni muktatafati katika aqwali ya ulama al-ajilla al-kawkab an-nayira, wanachuoni ambao ni nyota zenye nuru kama vile Ibn al-Qayyim rahimahullah na maneno ya al-Allama Ibn Uthaymin, yalikuwa kwa kweli ni maneno ya kutuzindua sisi.
Ndiyo, ndiyo.
Ni maneno ukiangalia kwa mfano utakuta mmoja anasema kwamba ukiwa ittiba'u al-hawa yu'mi anil haqq, kufuata mapendekezo yako inakufanya huioni haki. Sasa ni mambo ambayo ni waqi yako katika dunia hii. Mtu akipenda, manake ukitaka haki acha mapenzi. Kama ni jicho useme huyu ni chongo, chongo kweli, usiseme chongo ni kengeza, usio kengeza ukasema jicho goro. Sasa vitu kama hivi Ni vitu ambavyo vilikuwa
Naam.
Naam, shukran, shukran.
kwa kweli vinavutia sana.
Naam, Shekhe Abu Hamza, hebu tumalizie kwa kuwaambia neno wapenzi watazamaji kuhusiana na vipindi ambavyo au mada ambazo umekutana nazo hapa Africa TV.
Kuna mada ambayo imewekwa ya ukumbusho, kutajwa aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Hakika mwanadamu ni mtu mwenye kughafilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwanadamu saa zote akikumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu, akikumbushwa suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikafungamanishwa zile hadithi zenyewe na aya na ule waqi wa matatizo anayoyaishi mwanadamu, hakika yana athari kubwa sana kwake yeye.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Nakumbuka katika aya ya kwanza kabisa kwenye maudhui haya imezungumzia juu ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka awe ni mfano mwema kwetu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Alaihi wasallam. Naam, naam. Uswatun hasana.
Sasa ukiangalia aya hii yatatua matatizo mengi yetu sisi katika maisha ya kileo, kwa sababu ukisha kumweka Mtume kwamba ndiye riwaza njema kwako wewe, matatizo ya kuleta mambo ambayo hayamo katika dini na yakatushughulisha na tukaleta ushindani mwingi yanaondoka.
Naam, shukran, shukran, shukran Shekhe Abu Hamza, nimefurahi sana kuwa na nyinyi hapa katika live hii ya kwanza kabisa, na bila shaka kwamba wapenzi watazamaji watafaidika sana kwa mada mbalimbali ambazo mmeshughulika nazo. Basi mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi ili kuweza kujua mengi ambayo yatafuata baada ya hapa.
TV Africa ni nuru inayotuangazia. TV Africa ni taa inayotumulikia. TV Africa ni nuru inayotuangazia. TV Africa ni taa inayotumulikia, inatutoa gizani kupitia Qur'ani, yatuleta mwangazani kwa sunna zake amini. Tumekuwa waumini, twafuata yetu dini, yatutoa makosani, yatupeleka peponi, peponi. TV Africa mashallah, mashallah, mashallah. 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 Inatuleta
Mansur Ibrahim na Abubakar Awadh Hassan na Lungu, kesho tunakukaa inshallah, tutakuwa live.
tunakuwa maswahibu, ya Wahabu, umoja kushikilia, inatuleta karibu, tunakuwa maswahibu, amri ya Wahabu, umoja kushikilia, TV yetu ya kwa vipindi vinobora vilivyojaa busara, akhlaqi na murua.
Sawa? Na hivyo tunatarajia watazamaji wetu wote wafurahikie kipindi cha kesho. Waswahili wanasema mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo, na vile vile wanasema hakuchi hakuchi kwacha. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, saa 11:30 hii timu yote ambayo unaiona hapa itakuwa live kuhusiana na Africa TV, barnamiji mpya, kwa sababu watu wengi wanajiuliza mambo gani ambayo yatatokea mwaka mpya, mbona vipindi vimesimama, kwa sababu gani na mambo gani tumeandaa. Kujibu maswali yote haya na kikundi chote hichi ambacho unakiona cha Africa TV kitakuwepo live. Ungana nasi katika chaneli yako unayopenda Africa TV2.
TV Africa.
Usikose, utachekwa.
Haswa mpenzi mtazamaji, utakutana na mimi kila siku asubuhi Jumapili. Asubuhi njema.
Nam ni wako Ahmed Haji Ali. Ni kila siku ya Alhamisi saa 2 kamili usiku tukutane katika kipindi cha vijana, lakini nikwambie kwamba muonekano mpya na mambo mapya, usikose kuangalia Africa TV kila siku.
Naam, naitwa Zuhair Muhammad ama ukipenda niite Zuhair Al-Ausi katika kipindi changu cha Je Wajua. Basi nami nitakuuliza, je wajua japo meno ya ng'ata ulimi haikosani? Basi wapo tunakoseana, tuzidi kusameheana. Utakutana nami kila siku ya Jumatatu saa 2 kamili kanda za Afrika Mashariki usiku.
Ni wako Abdulmajid Athman, Nujumuna, nyota zetu, kila Jumapili saa 11:30. Usikose kutazama, kuelimika na kuburudika nami. Salamu alaikum.
Nujumuna. Ibrahim Musa, mzee wa utumishi. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni muonekano mpya wa Africa TV Swahili, lakini tukiwa tunahitimisha tunakupeleka moja kwa moja Riyadh kule kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna studio ambazo zitarusha matangazo moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili. Tujiunge nao muda sio punde, kwa usitoke katika runinga yako jamani. Leo ilikuwa ni ufunguzi wa hakika, au sio?
Naam, bila shaka.
Basi tupeane hata.
Huyu kabaki peke yake.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.